Na kusalimu kwa jina la Yesu na nikukaribishe kwenye sehemu ya 5 ya mwendelezo wa kitabu chetu cha Ufunuo, lakini pia na mafunuo juu ya siku za mwisho, ili uweze kujua siri, maana yeyote asiyejua siri hizi atapitwa na wakati, na mwisho wa mwisho utakuta unyakuo unatokea, lakini pia siku ya mwisho inampita. Kwa hiyo Ukristo wako unakuwa hauna faida, lakini pia utajikuta unakuja kujitetea kwa damu yako. Ni mambo ambayo ni ya kweli, ni mambo ambayo ni ya ufunuo, yapo na ndio yanayoendelea kwa sasa. Tunaona mara ya mwisho tumemaliza tukiangalia baragumu zile saba, lakini pia tukiangalia tulifika mpaka ya sita na ya saba ikaonekana itakuja kufungulia siri nyingine za baadaye, lakini pia tukawa tumemalizia kwenye malaika aliye na kitabu kile kidogo, na tunamuona Yohana pale anaambiwa akimeze ila akatoe unabii. Sasa baada ya hapo, hapa tunataka tuangalie na tuendelee kwenye Ufunuo sura ile ya 11, ambapo tunaenda kuangalia mashahidi wawili ambao watatoa unabii kwa taifa kabla ya mambo makubwa ya utawala wa Bwana Yesu kuja kutokea, lakini pia na wale wanyama na nguvu za giza kuanza kutawala zaidi, au ufalme wa dunia na mnyama na nabii wa uongo kuanza kutawala. Lengo ni kwamba mamilioni ya watu wajue, waelewe, wafahamu, na ili tuweze au ili waweze kuenenda katika misingi ambayo itamtukuza aliye juu sana, Bwana wa mabwana. Sasa tusome hapa, tunaona kwenye mashahidi hawa wawili, tusome kuanzia mstari wa kwanza sura ile ya 11. Nikapewa mwanzi kama fimbo. Kumbuka huu ni ufunuo aliyepewa Yohana na Bwana Yesu ili awataarifu watu siku yake ya mwisho. Na baada ya kumaliza kitabu hichi na ufafanuzi wake, nitakuelekeza vizuri na ishara nitakuonesha, majira utaweza kuyajua na alama utaweza kuzijua, ili tuje baadaye turejelee kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 ili uweze kupata ufafanuzi zaidi wa Bwana Yesu akinena mambo makuu ya siku za mwisho. Hapa mstari wa kwanza Ufunuo 11 anasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usipime, kwa maana mataifa watapewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Miezi 42 ina maana ni miaka mitatu na nusu. Kwa hiyo tunaona hao mashahidi wawili wanaambiwa, tunaona wakiwa wamepewa fimbo au wapime, lakini linapima behewa, hekalu inapimwa, lakini behewa la nje halipimwi kwa sababu wamepewa mataifa. Ina maana mataifa watakaa mle. Nami nitaruhusu mashahidi wangu wawili. Sasa hapa mashahidi wawili nao watatoa unabii siku 1260, ina maana miaka mitatu na nusu, hali wamevikwa magunia, watakuwa wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Ina maana hawa watatoa unabii kwa siku hizo, na ama ni vinara viwili visimamavyo mbele ya Bwana wa nchi. Na tukiona ile mizabibu miwili au vinara viwili wasimamao mbele ya Bwana wa nchi, tunaona alikuwa ni Elia, tunaona lakini pia na Musa walitokea kwenye mlima wa Mzeituni pale, wakasimama pale, na wale watu waliweza kufanya hizi ishara ambazo naenda kukwambia enzi za unabii wao. Hao ndio ile mizeituni miwili na vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka vinywani mwao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, Hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hawa wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kupiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Ndio maana tunaowaona walikuwa ni Eliya. Eliya aliweza kufunga mvua kwa miaka 3 na miezi 6, lakini pia tunaona kitu kingine ambacho kilikuja kutokea. Tunaona Musa anashusha mvua ya mawe, lakini pia enzi zile za Musa tunaona maji yanageuka damu, tunaona anagawanyisha bahari, tunaona alipiga Misri kwa mapigo mengi sana kwa mkono wa Bwana. Lakini pia Eliya tunaona akifanya mambo makubwa, akishusha moto, moto ukiwala wale akida 50, na mambo mengi sana aliyoyafanya na Musa aliyoyafanya. Lakini pia tunaona hawa waliweza kumtokea Bwana Yesu kwenye mlima ule Sinai, mlima wa Mzeituni, wakaja pale wakiwa kwenye hali ya weupe, wakafunikwa wingu, na alikuwepo Petro, Yakobo na Yohana. Ndo Petro akawa amesema, Bwana, unaonaje tutengeneze vibanda vitatu? Lakini baadaye maono yale yakapotea, akaonekana Yesu tu na Yakobo na Amini, na Petro akawa ameambiwa kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni yeye. Baada ya hapo ndo tunaona sasa wale kwenye unabii wao waliweza kufanya hayo matendo makuu. Mstari wa 6, hao wana amri ya kuzifunga mbingu, tumeshamaliza. Lakini mstari wa 7 tunaona hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Kumbe ule utawala wa mnyama utaweza kuja kuangamiza kwanza wale mashahidi watakao kuwa wanahubiri injili ya mwisho. Lakini pia na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Kwa hiyo nchi hiyo au eneo hilo ambalo litakuwa kwa jinsi ya roho linaitwa Sodoma na Misri. Tena ni hapo ambapo Bwana alisulubiwa, na tunaona Kalvari pale Bwana Yesu ndo alisulubiwa. Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa walitazama mizoga yao siku 3 na nusu, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Nao wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Na baada ya siku hizo 3 unusu, roho ya uhai itatoka kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaingia watu waliowatazama. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Kwa hiyo baada ya kuuawa na mnyama, lakini baadaye Roho wa Mungu atawashushia pumzi na wataweza kupata kuishi tena na watapandishwa mpaka mbinguni. Mstari wa 13, na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu ya nchi, na sehemu ya 10 ya mji ikaanguka. Kwa hiyo kuna sehemu kuu ya mji, 10 ya mji ikaanguka. Kuna jambo hilo, tukio litatokea, na wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko hilo. Kwa tetemeko hilo, baada ya kupanda mbinguni wale mizabibu wawili, ila maana tunaona tetemeko linatokea, sehemu 10 ya mji inaanguka, lakini wanadamu zaidi ya 70,000, wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko hilo, na waliosalia wakaingiwa na hofu wakamtukuza Mungu. Kwa hiyo ole wa pili umekwisha pita, tazama ole wa tatu unakuja upesi. Kwa hiyo baada ya hapa sasa tutakuja tuangalie ile ole wa tatu, tuone nini kitakachotokea ili tuweze kuendelea kupata mafundisho yatakayoweza kutuongoza ili tupate lile ambalo Mungu ameliandaa. Naitwa Apostle Johannes. Ningependa uzidi kuzifua nguo zako, uzidi kuiamini Injili ya Yesu Kristo, uzidi kumwamini Bwana, maana tupo kwenye majira ya mwisho. Ni majira ambayo unyakuo unatokea, so muda chochote kitakachotokea kwenye maisha yako.
Ambacho wewe hukijui, hukipendi. Ndugu, anza kubadilika. Ulikuwa hujatubu, tubu. Ulikuwa huna upendano wa ndugu, anza kuwa na upendano wa ndugu. Ulikuwa huna upendo, anza kuwa na upendo. Ulikuwa una hukumu, acha kuhukumu. Ulikuwa unaombea mabaya maadui zako, anza kuwaombea mema. Ulikuwa ni mtu ambaye ni mzinzi, muuaji, mwabudu sanamu, labda unafanya ushoga, unafanya ulevi, anza kutubia uovu wako. Ulikuwa mwoga, asiyeamini, muuaji, mzinzi, mwabudu sanamu. Ndugu yangu, acha kuabudu sanamu, acha kuabudu malkia wa mbinguni. Anza kurudi kwenye misingi ya kumpendeza Mungu. Acha kuabudu sanamu za malaika, za Yesu Kristo au za Bikira Maria. Hayo yote ni mambo ambayo ni ya kishetani na ni sehemu ya ibada ya sanamu. Anza kurudi kwenye misingi, maana tupo kwenye majira ya mwisho. Yeyote atambuaye akafanya maamuzi sahihi atakuwa na uhakika wa kusogelea kiti cha hukumu cha enzi ya Bwana Yesu. Lakini yule ambaye atakataa, ina maana ataangamizwa. Na wapenda Yesu anawapenda, ndio maana anawafundisha haya ili uchukue hatua ya kubadilika. Nawapenda in Jesus name. Shalom.